Baada ya kumaliza mkondo wa kwanza wa hatua za awali za mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda NBC Tanzania Bara na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans, leo wanarejea katika dimba lao la nyumbani kupepetuana na Mtibwa Sugar. Ni katika zile harakati za kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambalo walinyakua kwa msimu uliopita bila kufungwa, tunaita unbeaten. Hii ni Ayoma TV, tayari tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Wa mwisho kutumika katika mchezo wa Young Africans na Mtibwa Sugar alikuwa ni Dennis Nkane, ndio alikuwa mwamuzi wa mchezo ule katika ushindi wa bao 1-0, mchezo wa mwisho kabisa wa kufunga ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwaka 2021 2022. Ya vitu ambavyo vinakusudiwa kuwa vya kusisimua katika mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar ni urejeo wa wachezaji ambao wamewahi kuzitumikia hizi timu zote mbili na kila mmoja akiwa katika upande mwingine. Kijana aliyewahi kuwa majeruhi katika kikosi cha Young Africans ambaye alitazamiwa kuja kufanya makubwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ila majeraha yakamweka pembeni mpaka pale ambapo wenyewe Dar es Salaam Young Africans waliona kuna haja ya kumtafutia timu ya kwenda kufanya recovering ama kwenda kurejesha utimamu wake wa mwili, ili pale ambapo kiwango chake kitarejea basi wataona kama kuna haja ya kwenda kumchukua. Namzungumzia Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye tayari msimu huu amekwisha kuanza kukitumikia kikosi cha Mtibwa Sugar. Leo yupo ndani ya kikosi hicho kwa kisha anapepetwana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini si huyo tu, miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita Dar es Salaam Young Africans ni mlinda mlango Farouk Shikalo ambaye naye anakitumikia kikosi cha Mtibwa Sugar. Hapo tunazungumzia waliotoka Dar es Salaam Young Africans kwenda Mtibwa Sugar. Lakini usahau wapo ambao wametoka Mtibwa Sugar mpaka kwenda kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bwana mdogo Abu Twaribu Msheli na yeye pia ni miongoni mwa vijana waliotoka Mtibwa kwenda na sasa wanakitumikia kikosi cha Young Africans. Lakini mlinzi wa kulia ambaye pia anatumika upande wa kushoto Kibwana Ali Shomari na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka Mtibwa Sugar na sasa wanakitumikia kikosi cha Young Africans. Yupo pia Dickson Job mlinzi wa kati ambaye wenyewe Dar es Salaam Young Africans hasa mashabiki wanamwamini mno sana katika eneo la katikati, na yeye pia yupo katika kikosi cha Young Africans, amewahi kupita katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Ukumbuke kwamba kwa msimu uliopita Young Africans walifanikiwa kupata alama zote 6 za michezo miwili ambazo walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuanzia katika mchezo wa nyumbani Dar es Salaam ambao ulikuwa wa pili kabla baada ya mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba la Manungu ambapo Young Africans waliondoka na ushindi wa magoli 2-0. Yalikuwa ni magoli ya Saido Ntibazonkiza, the Godfather of Bujumbura, ambaye yeye aliwatanguliza Dar es Salaam Young Africans, na baadaye Fiston Kalala Mayele wenyewe amuita King ambaye yeye alikuja kuhitimisha ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo ambao ulichezwa pale katika dimba la Manungu Complex kule mkoani Morogoro. Baadaye katika mchezo wa mwisho wa kuhitimisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022 alikuwa ni bwana mdogo Wonder Kid Dennis Nkane ndiye ambaye alikuwa mwamuzi wa matokeo yale ambayo yaliipa Dar es Salaam Young Africans alama ambazo zilikwenda kuongeza katika zile alama ambazo tayari walikuwa tayari wamekwisha kuwa machampioni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa wakati huu tunavyozungumza, Mtibwa Sugar, Dar es Salaam Young Africans wote wana alama sawa, wakicheza michezo mitatu, wakishinda michezo miwili, lakini pia wakitoka sare katika mchezo mmoja. Wote wana alama 7, wakitanguliwa na kinara wekundu wa Msimbazi Simba ambaye na yeye pia ana alama 7. Mtibwa katika nafasi ya pili, Young Africans katika nafasi ya tatu. Tofauti zao ni uwiano wa idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga. Mtibwa Sugar akiwa juu pale kwa tofauti ya magoli 4, wakati Young Africans yeye ana magoli 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwaka 2022 2023. Itakuwa mchezo wa kusisimua sana kwa rekodi hizo ambazo zinakwenda kuwakutanisha hii leo wakongwe hawa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia wa soka la Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Endelea kusalia na Ayoma TV kwa sababu tuko kukuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka hapa Benjamin Mkapa.